Naam, Sheikh Yusuf, kif halak?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Vipi hali yako?
Niko sawa, nashukuru.
Naona alhamdulillah juzi katika khutba ya Ijumaa na kuona uligusia kuhusu suala zima la mwanamke kuwa kadhi, na nikaona kuwa una nia ya kuzungumza mengi kuhusu suala zima la hili mwanamke kuwa kadhi, lakini kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya khutba ya Ijumaa huwezi kuzungumzia mambo mengi, na pia ulikuwa uko juu sana, basi na imani kuwa kuna mengi hukuweza kuyazungumzia.
Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Jambo la mwanamke kuwa kadhi, kwanza lazima tukubaliane kwamba lazima tuwe juu, kwa sababu yani kupata yani hili jambo la ukadhi katika nchi ya Kenya halijaanza leo. Labda kwa umri wangu mimi, labda kutoka niinukie hapa, kuna makadhi wamekuja wengi sana, naweza kukuhesabia mpaka majina yao. Hilo peke yake kwamba kwa nini leo ije atakiwa mwanamke? Kwani kuwepo kwa wanaume Waislamu tumekuwa na tatizo gani sisi? Na ikiwa kuna tatizo na ni wanaume, je, mwanamke ikiwa atakuwa kadhi ndio haya matatizo yatatatuka?
Miongoni mwa hoja zao ni kuwa makadhi wanaume wanawagandamiza wanawake na kuwatetea wanaume. Hii ni moja katika hoja zao.
Tuchukulie hilo ni kosa lafanyika. Kosa halirekebishwi na kosa, kwa sababu kadhi, yani hii wilaya ya ukadhi hii ipo ndani ya dini. Ushanifahamu? Sasa hoja ni tu tupate dalili, hoja kwenye dini, kwenye Qur'ani, manake masadiri ya dini yetu sisi ni Qur'ani na Sunna na ijma al-ulama. Watupe tu kwamba hili jambo bana, kwa sababu basi tubadilisheni. Sasa ndio nilikuwa naeleza kwanza maana sisi kuja juu kwanza ni kule kwamba hili jambo hatujawahi kuliona. Kuna lipi lilozidi mpaka iwe sasa utafuta makadhi wanawake? Hilo peke yake latosha, kwa sababu sisi tumezaliwa ni wadogo mpaka wakubwa. Kenya makadhi ni wanaume. Iweje leo kuwa hutakiwa mwanamke? Ikiwa ni hoja ni hiyo, basi mimi nasema kwamba ikiwa kuna makosa yafaa yarekebishwe, yarekebishwe. Mimi nakubali kwamba hakuna yani eneo lolote la uongozi wakawa wale watu watakuwa wako kwenye 100%. Lazima kutakuwa kuna makosa ambayo yanafaa kurekebishwa, lakini hairekebishwi kosa kwa kufanya jambo kinyume na sheria na vile dini inavyotaka, kisha mkasema kwamba hiyo ndio hoja yenu kwa sababu kuna kosa. Ikiwa makosa urekebishwe kwa makosa, basi tutakosa sana.
Wanavyosema wao ni kuwa kwani kuna ubaya gani ikiwa wao watashughulika na shughuli zile ndogo ndogo bila kwenda msikitini, bila kuozesha, bila kutoa uamuzi. Bimaana wao watakuwa wakisikiliza tu mashtaka na kutoa ushauri, thumma baada dhalika wachukue yale mashtaka wampelekee kadhi, alafu kadhi ndo aamue. Almuhimu bado na wao pia watambulikane kuwa ni makadhi. Kwani kuna ubaya gani haswa hiki cheo cha ukadhi?
Basi hili swala sisi ndo tuwaulize wao, kwa sababu ikiwa la mwanamke kuwa yuko pale kwenye ofisi ya kadhi akisaidia, hilo hakuna anayelipinga, na isitoshe wapo. Mimi nikienda kwa ofisi ya kadhi wako madada zetu wengine pale.
Sasa kuna ubaya gani ikiwa ataitwa kadhi hata kama hatoozesha?
Sasa swali hili sisi tuwaulize wao, muna nini, muna lazima gani nyinyi apewe jina la ukadhi wakati yeye yuko pale na yuwafanya kazi zile ndogo ndogo? Ikiwa nyinyi mkubali kwamba yeye hafai kuwa kadhi, basi tumpe jina tu. Tutampaje jina la ustadhi mtu ambaye si ustadhi? Sio kama tuelewana. Ni kama kusema tumchukue mtu tumpe jina la udokta, lakini hana mmoja la udokta, yeye ni nasi, pengine hata yuko chini ya nasi, lakini ya muna lazima tu aitwe dokta. Huyo ataitwaje dokta? Ni mpaka watuambie wao kama kuna ajenda za chini, kwa sababu ikiwa kuna watu ndio wako nyuma wanaotaka, na hili hatuwezi kustajabu, kwa sababu hii kampeni haijaanza hapa, imeanza mbali Sheikh, Malaysia huko na kwengineko, yani katika nchi za Kiislamu. Kama nilivyosikia mmoja kati yao ataja kwamba sehemu fulani kuna kadhi mwanamke, sehemu fulani kuna kadhi mwanamke.
Sudani.
Lakini kitu ambacho labda Allahu alam kama yuwafahamu au hafahamu ni kuwa sisi masadir, chimbuko sisi la sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tujengee hukumu ya kisheria, si nchi za watu bwana. Si leo kwamba litakalofanywa na Saudia sisi tuseme mbona Saudia yafanya.
Saudia ikifanya ni dola ile bwana.
Kule kuna mabaya mfunguliwa na kuna machafu mbalimbali, na sisi ndio tufungue.
Ndio sisi tufungue mabaa pia tuseme kwa mbona Saudia imefunguliwa. Kwa hivyo ikiwa kuna kadhi Sudani, kuna kadhi Masri, kuna kadhi sijui wapi Malaysia, haimaanishi kwamba hilo jambo sasa lafaa kisheria. Sisi ni kutafuta huja. Mshanifahamu? Kwa hiyo ikiwa haya mambo yameanza kule, hii ni ishara kwamba nyuma kuna watu wanaolitaka hili, na kwa maana hiyo wao kubwa wataka tu lipatikane lile jina la kadhi ndio kazi ifanyike, kwa sababu hawawezi kufanyia daam waka finance jambo ambalo halikufikia malengo. Na kimimi naona hii yote ni katika kulengwa mwanamke tu waangushwe basi, kwa sababu wao vita vao vikubwa wamejaribu kutia fitna na kutaka kuwabadilisha mawazo ya wanawake kwamba Uislamu umekuja kuwagandamiza. Unafahamu? Sasa ili mujikomboe nyinyi lazima vitu kama hivi viletwe kwa jina la dini, kwamba hamuhitaji kengine, nyinyi mhitaji hukuku zenu. Madamu mweza kuwa makadhi basi kuweni makadhi. Wakati ukirudi katika sheria, haya masala yamezungumzwa kielimu na yamefafanuliwa na kuna ara alulama na mengi kama hayo. Na
Sijui nasaha yako Sheikh Yusuf kwa wale kina mama ambao labda wana nia ya kupeleka application kuhusu swala zima hili la ukadhi.
Mimi nasema wasiingie katika utata huu, na natumia neno utata kwa sababu masala yakiwa yana khilafu baina ya wanawachuoni. Wakati nimepitia hizi khilafu, mimi nimesoma aqwali za wote, alhamdulillah, nimepitia na dalili zao. Basi wallahi nakuapia Mwenyezi Mungu, zile dalili za waliojuzisha, hata wale waliojuzisha nusu nusu, shafahamu sio? Dalili zao, mtoto wa ibtidai akisoma ataona kwamba hizi si dalili kabisa. Moja katika dalili, mfano wasema kwa kuwa Mtume asema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga ndani ya nyumba ya mume wake, basi ataulizwa anachokichunga. Ikiwa Mtume amempa mwanamke nafasi ya kuchunga nyumba, basi afaa kuwa na kadhi pia. Dalili gani?
Na nafasi kubwa hiyo, nafasi ya kujenga mujtamaa.
Ndio nakwambia sasa, hiyo ni hoja gani hiyo mpaka iwe itachukuliwa kwamba kwa dalili hiyo basi aweza kuwa kadhi? Wakati hili jambo lilikuwa lifanyike, Mtume manake aliishi na walikuwa wanawake wapo na walikuwa maswahaba, yani hakuna jambo kama hilo na halikufanyika kwa wakati ule. Wakati manake kusema kulikuwa hakuna dharura ya wanawake, Mtume yuko, na hata leo hakuna dharura ya wanawake, wanaume wapo kabisa, hakuna dharura.
Wanaume wako
Kisha kitu ambacho mimi mpaka sasa natafuta jawabu yake kwamba hivi Kenya tumeona hili ndilo tatizo mpaka watu waibushe hisia kama hizi na fujo. Yani matatizo yetu sisi Waislamu Kenya ni kuwa hatuna kadhi mwanamke, ni tatizo hili. Matatizo ni mengi ambao sisi labda nataka tuyaangazie. Sikatai kwamba matatizo ya kijamii yapo, hususan wanandoa wako kwenye matatizo, ndoa zetu balaa kila kitu, lakini si kuwa mwanamke manake kuwa si kadhi, kwamba akipatikana mwanamke kadhi mambo yatasuluhika. Sasa wataka kulipiza wao kwamba wakija wao makadhi ndio watetee wanawake, waone wanaume, ndio dini inavyosema hivyo.
waone wanaume.
Tumefahamu nafikiri.
Naam. Jazakallah khair. Nafikiri mtazamaji mpendwa, kwa haya machache nina imani kuwa utakuwa umeweza kufungua ubongo wako kuhusu suala zima hili la mwanamke kuwa kadhi. Abadan wa abadan ni jambo ambalo haliwezekani, na lau kama lawezekana basi lingeliwezekana katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nataka kuongezea ni kwa sababu watu hawajasikiliza ama sijasema ile kwa ufafanu, maanake kwa uwazi ama kwa urefu zaidi kuhusu ahkamu ya hili jambo, yani au hukumu ya mwanamke kuwa hili jambo bwana lina aqwal tatu. Kauli ya kwanza ni kauli ya wale wanaojuzisha, lakini kwa vipengele fulani. Mwanamke aweza kuwa kadhi lakini asiingie katika hukumu za kuhukumu mambo ya jinayati na utesi na vita, mshanifahamu. Na kuna kundi la pili wanaoharamisha, wanaosema mwanamke hafai kuwa kadhi na kabisa. Na kuna kundi la tatu na wao ambao hawa ni adhahiriyun, mshafahamu. Hawa wanasema mwanamke afaa kuwa kadhi kiful, manake kila kitu. Lakini ukiangalia hoja zao, hoja za magurupu mawili hawa hawana hoja za nguvu, na ukiwa wewe ni msomi nenda ukapitia vitabu utaona namna walivyozungumza. Lakini hoja ya kupingwa ni hoja ya jumhurul fuqaha.
Hili jambo la jumhurul fuqaha wengi watu labda hawafahamu. Tunaposema jumhur tumaanisha nini? Tumaanisha hapa katika wale fuqaha wa madhahibul arbaa, Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Imamu Ahmad ibn Hanbal, hawa wote tena wanasema na kundi katika madhhabu al-Ahnaf, na wao pia wanapinga kwa sababu ya dalili zilizokuwa wazi kwenye Qur'an. Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Ushafahamu? Mtume aliposema kwamba alipokwenda kuona masahaba wakamuona kwamba yule Kisra alipoondoka mtoto wake wa kike aliongoza, Mtume akasema hawatafaulu watu waliomfanya mwanamke kuwa ni kiongozi wao. Wanazuoni wakatafsiri hii ni wilaya ama, na ikiwa ukadhi unaingia katika wilaya kama hiyo. Kisha wakaeleza kwenye masala ya aqd ambao Kenya tunajua kadhi hana mambo zaidi haya manne au matatu, ni kuozesha na kutalaka na mambo ya urathi. Hayo ndio mambo aliyopewa kadhi. Na mwanamke hawezi kufungisha ndoa. Wanazuoni karibu wote na masahaba wamekubaliana kuwa mwanamke wala kuatisha, yani yeye aweza kupanga ile ndoa, labda akatafuta wali, lakini ikifika wakati wa aqd, kwa hadithi nyingi na Aisha ndivyo walivyofanya hivyo pia, wakaandaa kila kitu, kisha wakasema jamani, tafuteni mwanamume fungisheni
Hili la Bibi Aisha, wao wanasema kwa nini liwezekane wanaume waje watukue fatwa waelimishwe, na kwa nini kwa wanawake wetu hawa isiwezekane yani kuweza kuwa kadhi?
Masala ya fatwa na masala ya kuelimisha ni vitu viwili tofauti na masala ya kuhukumu. Wewe kadhi si kazi yako si kutoa fatwa. Hapana bwana, wewe ni kuingilia masala ukasikiliza kisha ukaamua. Mwanamke kwanza kwa maumbile yake alivyo dhaifu hawezi kupambana na husumu za wanaume. Tumefahamiana? Kisha huwezi kusema mufti ni kadhi. Ni vitu viwili tofauti hivi. Kwa hivyo katika jumhurul fuqaha wote wanaona ya kwamba sasa wewe huwezi kuozesha, huwezi kuachisha, hawa wataka kuwa kadhi wa nini?
Jina tu.
Jina tu. Basi kuna ajenda kwenye hilo jina. Tumeelewana nafikiri. Alafu ukija kwenye masala ya maumbile yake sasa mwanamke. Sasa ana mimba miezi 9, ndio mwezi wa 8 na mwezi wa 9 sasa hapo tumbo limemlemea. Ndio kuatili, yani kuharibika kila kitu, asubiriwe paka azae. Masala wameingilia labda wale ulioweka wewe wadogo wameshindwa, tunataka kumsikiliza kadhi. Ah jamani, kadhi yuko Aga Khan amejifungua. Kwa hiyo kesi simame, mambo yasiendelee. Jamani, kuna mambo mengine shekhe ataka tusiwe wepesi. Na mimi nasaha yangu shekhe, sio kwa hao waliorashihi nafsi zao kwa makadhi, wasidanganyike. Hata umma wa Kiislamu, mimi nilikuwa natamani wanawake wao ndio wazungumze, watoe sauti, hatuwataki makadhi wanaume, wanawake. Wanawake sio sisi, wanawake wenye imani zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuwa kwa mwanamke mwenye imani na mwanamume mwenye imani, yani mume na mke, iwe Mungu atakapopitisha jambo ibaki kwa wao na khiari ati tulifanye tusilifanye. La, madamu Mungu ashasema ni hivi na Mtume ashasema ni hivi. Kwa hivyo hapa ilikuwa wanawake ndio wajitokeze sasa, ikiwezekana kwamba hatuna haja, na ikibidi wallahi maandamano wafanye, kwa sababu huku ndio kuharibikiwa sisi. Wataanza kidogo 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 kidogo, mwisho utakuja kusikia bwana, pumzika Sheikh, naibu wako wa kuswalisha msikitini wewe ni mwanamke. Usicheke, haya yameshatokea Europe, na mambo huanza kule kisha yakaja huku. Haya tubakishwa nini sasa sisi? Amepata hedhi ndani ya swala. Haya ndo maneno.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Ahlan.
Kuna kitu
Humu ndani naye.
Kuna kitu umekifanya na hukujua ni nini umekifanya. Haya mazungumzo kuna kamera kule.
Mimi sijui.